Mtu atakusikia. And you don't know how much we love you, Tyreese, eh? You don't know how much I love you, and you make my heart painful and it's painful. Yani unasababisha moyo wangu kila mara unaumia, yani kila Nikamwambia sikiliza, usiwe na wasiwasi. Yeah, ni mapitio tu ya kwa sababu sisi hatukwenda kukaba, hatukwenda kuiba, sema tu watoto tu wenyewe. Ndio nikaanza kumkumbusha, unamkumbuka yule mtoto wa siku ile yule, basi ndio yule yule kaanza kutuletea sisi nuksi wa hii safari yetu.
Mm.
Yupi? Nikamwambia yule wa kule matentini kule, unakumbukaga kuna tukio ile hivi mpaka nikakugia kazi yake umchukulie ile ukamwekea gamia yake ile, ile kazi yule dogo sasa nikawa namhadisia yule sasa ndio chanzo cha balaa hili.
Mm.
Sasa baby, why you fall for that guy? You must change. Don't go the place you know you're gonna meet him. Kwamba usiende sehemu ambayo unajua kabisa mtakutana, usiende. Nikamwambia basi poa baby, nimekuelewa. Bwana ukiendelea tu basi mimi itabidi basi nivumilie tu au basi na mimi nitabidi nirudi kule nilipotoka tu. Kwa sababu naona sioni hata faida yake huku. Huku nimekuja kwako wewe kufuata faraja na mapenzi, lakini bado wewe bado una mambo yako tu, lakini mimi naona unanitesa tu wewe.
Mm.
Umeona? Nikamwambia basi pale ikabidi basi tulieni jamani, nikazituliza zile ngoma zote mbili kwanza.
Mm. Mm.
Huku mimi mgonjwa si unajua zile, lakini nikazituliza zile ngoma mbili, nikaona nafikiria tu. Huyu kaa zake huku na mwenzie huku mzungu huku huku Kendi, si unajua zile. Huku mgonjwa nimetulia, wananiuguza hapo. Nimelala zangu na boxer tu mzee baba, si mgonjwa hapo, hapo nimelala na boxer.
Mm.
Mgonjwa tu basi. Nimelala nikawa navuta kumbukumbu, nakumbuka maneno ya bibi mkubwa. Wewe endelea tu, kama kweli umetoka kwenye tumbo hili, basi endelea na kuvuta madude yako na biashara hiyo uiache kama unaendelea nayo pia, yani kuanzia kuyauza mpaka kuyavuta kwenye, yani kote sitaki, yani sio uyaache, sio usivute sasa hivi basi wewe unauza, sitaki, sio yani sitaki kabisa kusikia kuzisikia kabisa, ni kwamba usijui unayauza au unayavuta au unafanya nini, sitaki.
Kuvuta. Mm. Yaani sitaki kuwasikia.
Na hela yako ya hiyo na mimi sitaki. Kwanza sasa hivi sitaki riziki yote kutoka kwako, sababu utanificha tu, lakini hiyo riziki itakuwa inatokana na madawa.
Mm.
Nikawa nakumbuka yale maneno yake bi mkubwa, nakumbuka nikaona okay, hizi na hizi na mambo mengine yanakuja kutokana na maneno ya bibi mkubwa. Mwisho wa siku nakuja kupata majanga kama haya.
Mm. Mm.
Nikaanza kujiuguza sasa pale asubuhi, mzee baba nimeamka, watu wanajipangia wenyewe sekta, ni unajua zile.
Mm.
Wale wachumba wangu wawili wanabidi tena waanze kutuhudumia mimi na mwanangu Uche, yani unajua zile wanatuhudumia yani, huyu kampikia, huyu kamkorogea uji na nini, unajua zile tumeiva, wanatuwekea pamoja hapa na mimi napiga mimi na mwanangu, wao wamekaa pale kwenye bedi na wao wanakula, si unajua zile, yani hivyo tukawa tunaishi ile familia yani, si unajua zile familia pale.
Mm. Mm. Mm.
Nalipa wiki wiki, si unajua zile, kila Jumapili mzee naenda na kinda pale la wiki, si unajua zile pale hoteli.
Mm.
Nalipa wiki wiki. Mama kaja na mtu, anambia baby hela ipo, lakini unatoka nje kufanya nini? Unachotafuta nje ni nini?
Mm.
Wakati pesa ipo.
Mm.
Ngoja kidogo, unacheka nini?
Anacheka Davis ananivizia, akawa namwangalia anatafuta kwa screen.
Devi, yani mpaka unatuvizia au sio?
Eh,
Ukiona umemwangalia ndo anatafuta screen au sio?
eh, acha nitamute sauti tena.
Tutamute sauti Devi. Devi, hebu wewe ndio unatakiwa Devi uwakumbushe, wewe ndio unatakiwa uwahamasishe wadau na wale wapya wasisahau. Don't forget to tap tap screen and to subscribe.
Kusubscribe.
Subscribe. Yeah. Don't forget to subscribe.
Kunywa maji kwanza. Wadau wetu wa YouTube msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia, tunawakumbusha tena pia na muweze kutu follow kwenye akaunti yetu ya TikTok na pia muweze kutu choose kwenye YouTube na nini. Video zetu ziko nyingi sana kwenye YouTube. Kwa hiyo ingia kwenye playlist pale, angalia kwenye playlist nani unamtaka kumsikiliza Tyreese au Steven Seagal. Kuna watu wako wengi, Oscar Jole, kuna watu mbalimbali wapo ambao wanaweza kutufuatilia kwenye hicho playlist yetu ya maisha ya ughaibuni.
Oscar Jole.
Leo siko vizuri kidogo na umauma kidogo, ndio maana hata sometimes naweza nakosea na nini.
Naumwa sana mgongo na nini vitu kama hivyo, kwa ajili ya kukaa sana kwenye hii viti. Kwa hiyo maana kuna kidogo unajinyosha nyosha mgongo unakuwa unaniuma. Kwa hiyo msisahau hicho kutufollow kwenye akaunti yetu ya TikTok, na pia msisahau kutusubscribe kwenye YouTube pia. Na wadau ambao mnatufuatilia kwenye kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, tulikuwa tunahitaji sana support, tunahitaji sana sponsor ili watu muweze kutusaidia. Kusema kweli hatuna wadhamini kwenye kipindi chetu. Kwa hiyo tunahitaji sana wadhamini ili kuweza kukidhamini kipindi ili tuweze kufanya mambo mazuri. Na hata hivyo, kwa sababu tunahitaji mahitaji ya kamera, tunahitaji pia light tuongeze, tunahitaji mic tuongeze nzuri, tunahitaji hard disk nzuri hiyo kubwa zaidi kuliko ambayo tulikuwa nayo. Tunahitaji nayo pia stendi. Kwa hiyo tunahitaji vitu vingi kusema kweli. Kwa hiyo michango yenu nyinyi ndio inaweza kutufanikisha ili kuweza kufanikiwa kinamna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunaombeni sana muweze kutuchangia kwa chochote kitu kupitia namba 0713 21 24 34, na pia tuna namba yetu ya Voda 0756 21 24 35. Hizo namba zitasomeka kwa Sefu Suleiman ya Tigo, na ya Voda itasomeka kwa jina la Sefu Hamisi Suleiman. Na hizo namba zetu pia ni namba zetu za WhatsApp. Kwa hiyo una uwezo kutucheki kwenye WhatsApp pia namba hizo hizo. Na kama una story ya kwako nzuri, unaona story ya maisha ughaibuni au story yote ambayo inazungumza kuhusu maisha, basi unaweza kutucheki kupitia namba hizo ili tuweze kujoin na wewe. Hata kama utakuwa uko Marekani, utakuwa uko wapi, basi utatuambia ili tujoin na wewe, ili mradi tuweze kufanikiwa ili kukipeleka mbele kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Kwa hiyo tunaombeni sana support zenu pia, hicho msisahau kutu support kusema kweli. Da, kuzungumza wanangu moyo. Maana hapa nazungumza mpaka mate yanikauka. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, kwa tunaomba sana support kwamba mtu support kwa hicho.
Yeah.
Yeah man.
Tunaendelea.
Aha.
Yeah, tunaendelea.
Mwaga moto, mwaga moto.
Yeah, tunaendelea kumwaga moto. Yeah. Umeona sasa? Basi sisi papai tukawa tunajiuguza, au sio bwana? Niko na mwanangu Uche tunajiuguza pale, huku tunakinda mzigo wetu kwa wiki wiki pale hoteli, si unajua tunakinda wiki wiki.
Nyumbani.
Tukawa huko mjini hatuji, mada yetu akiisha sasa, mimi nikawa napiga simu kule yule mwanangu Silva, yule dogo mmoja Silva ambaye yuko kule Matentini, naambia wewe nichukulie pale mwanangu gramu 5 au gramu 10 niletee sehemu fulani, si unajua zile. Mimi naenda napokea, dogo janja analetea, afu na dogo si unajua ana suspect nyingi, yani dogo janja anakwenda kama mwanafunzi tu. Afu dogo kaenda kule kimichezo, kaenda kimpira, yani kisoka. Umeona mtoto mwanangu madawa alivyokuwa hatari. Dogo ndoto za kutoka hapa kwenda kule kucheza mpira, alikuwa anataka aende Kaizer Chiefs. Lakini dogo naye akajikuta naye anavuta madawa ya kulevya. Kwa mimi mpaka nakuja kumkuta, namkuta ndio anacheza mpira, lakini naye anagonga mtorijo. Kinyamsisi kinyamsisi, mpaka siku moja ile anashangaa ana mwani, afu mimi vyombo navitoa, ndo siku ambayo nilijua naye kumbe mteja. Alikuwa ananificha, anataka kuniomba lakini saa ajui atanianzaje. Kumbe na yeye mtumiaji ndio akaniambia, bwana hebu na mimi hebu ngoja kidogo nijaribu. Nikamwambia marufuku hii. Hichi sio kitu cha kujaribu hichi. Si unajua zile. Kumbe na yeye anatumia, mimi ndo nikawa ndo nilipogundua siku hiyo. Yule janki yule, anaitwa Silva, dogo janja, nilimkuta kule kule. Si unajua zile. Basi mimi nikawa namtumia wewe dogo kwa ananiletea, namwagizia, wewe sikiliza dogo. Chukulia hapo gramu 10 au sio bwana, 10 gramu ni shilingi ngapi bwana? Nitakugea 2000 poa. Chukulia 2000 afu njoo mimi nitakugea na randi 300. Hiyo randi 300 ya kwako na 2000 yake ipo kama kawaida. Kwa dogo ananidelivia kazi. Hiyo kwa kwetu sisi ya kuvuta tu. Mimi na mwanangu Uche, si unajua bado wagonjwa hapo tunajitibia. Basi dogo anampigia simu mwanangu Silva, analeta ngoma. Si unajua zile analeta ngoma, sisi tunajipigia kwetu tunavuta. Nikawa sasa tuna discuss. Siku hiyo nimekaa sasa na bibie huku mzungu, huku Kenya. Tunapanga. Bibi hapa inatakiwa tutafute hata biashara, si umeelewa, chochote kile tu tunafanya tu kama ofisi yetu, unajua zile tutafute ofisi yetu tu.
Maisha haya ya hivi huku leo huku mpaka lini?
Mpaka lini?
Nahitaji tuwe na heshima yetu, yani sisi tuwe kama message fulani, you know, tutafute biashara yetu tunafanya yani. Na wewe mwenyewe pia unatafuta biashara yako nini wewe unafanya. Ila sihitaji biashara zenu nyewe wabongo muende mfanye biashara zenu kama wabongo wenzio, mimi sitaki. Nataka ufanye biashara kivyako vyako, si unajua zile.
Mm.
Yaani wale inaonekana wakakaa, walikaa wenyewe, mabibi yule mzungu na Kendi wakakaa wenyewe, tuzungumze swala kwa wao, wakawa wanataka mimi tufungue biashara yangu yetu ya mume wake, sio ya kuuza madawa wala nini, yani goli kama goli itwawe somewhere kwamba tunajua mume wetu yuko hapa ana goli lake sehemu fulani, ila sio mambo ya mikiki mikiki na wazee, kwanza kukimbishana na wazee mikiki mikiki, wao wakawa hawataki.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa sababu na Kendi pia alishapitia kwenye uraibu, sasa hivi avuti, kwa hiyo akapia anachukia sasa hivi yani. Unaona, akawa ndio mstari wa mbele na yeye kunipush mimi kuwa ananikomalia na mimi niache.
Mm.
Unajua zile utaacha lini kila siku, sometime moja ile anakuja akishaona mchana nimevuta au asubuhi nimevuta, akija safari anamwaga.
Mm. Mm.
Si unaelewa? Ananikuta tena niko busy na saga, alafu mchana nimevuta. Sasa hizi anashangaa saa 10 10 11 bado tena anatoa mtolio mwingine.
Mm. Anafuta.
Akija anapulizia mbali au anamwagilia mbali, unajua tunagombana. Why baby, mimi si ushavuta toka mchana.
Mm.
Ugomvi sasa. Ugomvi wetu ukawa na huyu na yeye naye ananipambania niache. Si unajua zile. Utaacha lini? Wewe si umevuta toka mchana, bado tu unayapenda. Si na hivi. Mimi, basi kama hivi bana mimi naondoka. Nikamwambia basi usiondoke, nambembeleza pale nini? Yanaisha, nambembeleza pale. Basi usiondoke nani? Si unajua zile. Ukawa sasa ugomvi yani ananipangia yani kwa saizi inatakiwa uwe unavuta asubuhi na jioni.
10 mpaka mpaka mwisho na saa 10 mpaka saa ngapi?
It doesn't matter kwamba ni kete tatu nne, lakini inatakiwa ukivuta asubuhi hauvuti tena mpaka jioni.
Au hadi 6 kama 6. Hiyo
Nikivuta saizi ndo mpaka jioni. Yeah.
sasa hivi
Nikawa nafikiria sasa, nikivuta saizi mpaka jioni. Nikivuta kweli saizi mpaka jioni. Nitajitahidi. Nikawa nawaambia hivyo nitajitahidi. Basi sometimes najiibia mwenyewe, nasaga ngoma yangu vizuri, naitia kwenye waleti, umeona, naitia kwenye dareki ile. Sasa mimi si unajua mimi ni mtu mbadi, nikiingia chooni tu ile tap nakinusa. Sometimes shughuli imeisha, yani namaliza mambo yangu, sometimes natia puani, nikawa sasa sometimes moja najiibia. Nikivuta asubuhi ile nani wanajua kabisa wachumba kwamba wachumba wakiamka wanajua kwamba sasa hizi ni muda wa kuvuta. Kwa hiyo tunavuta mimi na mwanangu Uche, ndo anasema tena hapo uvuti tena mpaka jioni. Basi nakuwa namuitikia. Nakuwa namuitikia.
Mm.
Umeona basi kwa mpaka jioni kwa. Mimi mwenyewe kinyamsisi sometime moja na mwangalia saizi washachoka hapo, labda wamechoka wamelala. Naingia chini ya uvungu sometime moja, nafanya vitu vyangu. Najibia hapo sasa. Umeona sitaki bibi ajue. Najibia. Ikawa ugomvi wangu sasa, ugomvi unaanza ndani pale. Ananipangia muda wa kuvuta.
Mm.
Yaani na yeye anataka ni control kawa kama mfamasia.
Mm.
Anataka na yeye ni control.
Kupiga mtorijo.
Kupiga zangu mtolijo kwamba ndio mimi naijua Arosto, lakini sasa wewe unavuta sana kisa hela ipo ndio.
Mm.
Sasa saizi nataka asubuhi unavuta kete mbili, mchana mbili au moja, usiku mbili za kulalia. Na tunaenda hizo hizo, itafikia hatua tena moja asubuhi, mchana tena moja, na jioni moja. Afu tena itafikia hatua unavuta asubuhi, mchana uvuti, unavuta jioni. Nitakwenda, yani ananipangia hivyo. Nikawa naitikia tu, naitikia. Hey, hapo mzungu naye anachangia mada hii. Ndio baby, hey, if you don't want even me also, I'm gonna call my father and I go back home. Kwa hiyo mmepanga, si ndio? Naambia sasa. Kwa hiyo mmepanga au sio? Mnipangie ratiba nini ama mvutaji ili mradi kasa kama wewe unataka na wewe jichenge, na wewe kama unataka jichenge, nenda kwa vile vile. Nikawachenjia pale. Wewe ukiwa unataka mimi madawa siachi, nenda na wewe mimi madawa siachi mpaka nife nao, mpaka niue. Until I'm gonna die. So I don't wanna change, I don't want to live the shit. So I'm gonna smoke until I'm die. If you don't love me, leave me alone. Change hapo nimebadilika.
Mm.
If you don't love me, leave me alone. And you mustn't talk to me. You will start now. Yani kuanzia leo sitaki kuongea na wewe. You can You can't give me punishment because of the drugs. Yaani unipe punishment kwamba nivute hivi nivute hivi. Yaani unajua na mimi nikachange pale. Mmoja na wanaanza kulegeza.